Baada ya kufahamika mshindi wa tuzo ya Best New International Act kwenye tuzo za BET ambaye ni Ajulia Costa kutokea kule Brazili, Watanzania wamekuja mitandaoni na kuhoji imekuwaje? Mbona mlisema vigezo ni kulike na kucomment tu picha Instagram? Mbona kama inaonekana Abigail Chams kutokea Tanzania anaongoza kwa likes nyingi na comment? Mbona tulijitahidi kumpigia kura kama ni hivyo na hajaibuka mshindi? Kwa sababu yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanawania tuzo hiyo. Ukiachilia mbali Abigail, kulikuwa kuna TXS kutokea South Africa, kuna Shallipopi kutokea Nigeria, lakini pia walikuwa wengine kutokea Brazil kama Amabibi, lakini kutokea Ufaransa alikuwa ni Dr. Yaro na wengine wengine kama kutokea United Kingdom na nchi nyingine mbalimbali. So baada ya Watanzania kuja mitandaoni na kulaumu, imebidi tumtafute moja ya viongozi wa Abigail ambaye si mwingine ni dada yake ambaye ni meneja yake Gabriela, ambaye yeye bana anatuambia kuhusiana na hilo. Watanzania walijua iko hivyo wao vipi, lakini experience na mengine kuhusiana na tuzo hizo ilikuwaje.
It was a phenomenal experience really, na uzoefu mzuri sana. Kama manager Abby nimejifunza mengi na nimekutana na wengi as well. I believe nimeongeza maarifa zaidi na imenipa uwezo wa kuona namna mambo yanakwenda katika the global industry. Ni wakati ambayo moyo wangu umekuwa na furaha na faraja kubwa kuona tumeipeperusha vyema bendera ya taifa letu Tanzania mpaka kufikia hatua hii muhimu sana katika career ya muziki. And surely all the glory and honor belongs to God. As stated earlier, I've gotten a chance to see the global industry and the way it operates. I believe tumejipambanua vilivyo na hakika hii ni step ya maana kabisa kwetu na kwa nchi yetu and East Africa as a whole. Kupitia uzoefu huu tunaenda kujipanga zaidi, kwani mara hii hatukushiriki tu bali tumeshindana, na hiyo ikiwa ni ina maana kubwa sana kwa wakati ujao tunakwenda kushinda. Abigail met with quite a number of artists, streamers, actors, etc. Wengi sana, siwezi kutaja wote. Kwani huu ulikuwa usiku wa mastaa, kila mtu ni star pale nchi yetu. Kuwa miongoni mwa participants ni heshima kubwa sana na sio jambo dogo hata kidogo. Tumejichanganya, tumetengeneza connection zaidi na hakika mambo mazuri zaidi yanakuja. I mean, everything was state of the art, to say the least, from the red carpet to the setup, to the production of the show in itself, from the choreography and just the production, it was grand. Malegend wa muziki, kupanda jukwani, great sound and feel, everything about it was phenomenal. But above all, the professionalism is really what stood out to me. It's incredibly high. Tulijiandaa kwa matokeo yote, japo tulikuwa na matarajio makubwa ya kwenda kupata ushindi, but tambua katika ushindani lazima kutarajia yote. Kiukweli kabisa tumepokea kwa uchanya, tukiamini sisi kufika hatua hii ni washindi pia, lakini lazima atatangazwa mmoja na tunampongeza kwa dhati. Abigail Chams ni msanii wa Tanzania. Wana haki ya kusema mengi na kuonyesha hisia zao, kwa sababu wamemsupport sana, wamesimama naye sana, wamempania sana na wamekuwa naye mpaka hatua ya mwisho. Tutapata nafasi ya kuzungumza mengi na kutoa feedback na zaidi kubadilishana mawazo, na hili si sawa kuliweka mbele hata kidogo, kwani lenye umuhimu mkubwa kwa sasa ni focus ya kupiga hatua zaidi. Hapa tulipofika ni ushindi, na Mungu akipenda kwa mipango yake tutatangaza na dunia itajua Tanzania ina vipaji vikubwa sana. So big congratulations to Abigail Chams, even just for the nomination. Thank you.